Wananchi wa maeneo ya vijiji vya wilaya ya Handeni mkoani Tanga wamejitokeza kujenga daraja la muda baada ya kukosa huduma muhimu kufuatia madaraja yaliyokuwepo kuharibiwa vibaya na mvua, huku wakiomba serikali kuunga mkono juhudi zao. Kutoka kijiji cha Kwamatuku Handeni Tanga, Kasim Sonyo na taarifa zaidi.
Moja ya vijiji ambavyo havina mawasiliano ambapo ITV iliweza kushuhudia hali hiyo ilipokuwa inataka ivuke kwenda ng'ambo ya pili ni barabara ya vijiji vya Kwasambogo, Nkale na Kwamatuku, hali iliyowalazimu wananchi hao kuamua kujenga daraja la muda ili waweze kupata mahitaji muhimu kama ya afya, kwani vijiji hivyo havina zahanati, kama anavyoelezea diwani wa kata ya Kwamatuku ambaye pia ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Handeni pamoja na wananchi wenyewe.
Hapa yaliyopatikana ni makubwa. Nafikiri unaona kuna daraja kule limevunjika. Ng'ambo ni wa ng'ambo, wa kitongoji hiki ni wa huku. Kwa hiyo kwa nguvu zetu wenyewe tumesema ngoja tutangulie.
Jamani, tumepata kilio kikubwa sana, tena kilio kikubwa sana kama kwa watoto hivyo wanavyosema, alafu kwa akina mama wajawazito, mtu anaumwa kule, akija hapa anapitisha na watu. Tunashukuru wenzetu hawa Kwasambogo wanatusaidia sana. Mtu anapita kwenye magogo, wengine hapa wanatumbukia, wengine wanasaidiwa kutolewa na hawa watu wa Kwasambogo.
Jamani, kilio chetu, barabara ya Nkale imekufa, wanaumwa, tunashindwa kupeleka hospitali.
Na wanafunzi kama unavyoona, wanafunzi sasa hivi wameacha kwenda shule kwa sababu ya barabara ni mbovu. Kuna wengine walidumbukia, lakini tumejaribu kuwaokoa. Yote ni kwa sababu ya barabara mbovu. Kwa hiyo tulikuwa naomba kama serikali yetu ya Tanzania ituangalie katika halmashauri yetu ya Handeni, kata kwa Matuku, kijiji cha Nkale pamoja na Kwasambogo, watusaidie tatizo hili kwa haraka iwezekanavyo.